Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama mkoani Kigoma kumkamata na kumchukulia hatua za kisheria mkimbizi yoyote atakayekutwa nje ya eneo la kambi kinyume na sheria za nchi na zile za kimataifa. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo mkoani Kigoma ambapo amesema serikali haitasita kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wakimbizi ambao baadhi yao wamekuwa wakitoka kambini na kwenda kujihusisha na ujambazi wa kutumia silaha katika maeneo mbalimbali mkoani humo. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma anasimulia zaidi.
Katika moja ya ziara ya kikazi ya siku 3 mkoani Kigoma, Waziri Mkuu Majaliwa ametembelea kituo kikuu cha polisi mjini Kigoma na kushuhudia zaidi ya silaha 130 za kivita za aina mbalimbali pamoja na zaidi ya risasi 3,000 zilizokamatwa na jeshi la polisi katika kipindi cha kuanzia mwaka 2014 hadi Desemba mwaka huu. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi, idadi kubwa ya silaha za kivita zimekamatwa katika mapambano kati ya askari wa jeshi hilo na wahalifu, huku wengi wao wakitoka katika kambi za wakimbizi zilizopo mkoani humu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbele yako kama unavyoona, hizi ni silaha ambazo zimekamatwa na jeshi la polisi ambazo zimetumika katika uhalifu. Ili kundi la kwanza ni zile silaha zilizopatikana kwa mapambano ya moja kwa moja kati ya askari polisi na wahalifu waliokuwa wakitumia silaha hizo.
Kufuatia hali hiyo, Waziri Mkuu Majaliwa akiwa katika kambi za wakimbizi za Nyarugusu na Nduta mkoani humu akapiga marufuku wakimbizi kutoka nje ya kambi.
Tunazo taarifa kwamba sasa mmefanya eneo hili kuwa ni la kuja na kurudi, kwenda kuchungulia unarudi, kwenda kuchungulia unarudi, na ni marufuku kwa yeyote aliyeko kambini kuja na silaha. Ni marufuku kwa yeyote kutoroka kutoka ndani ya kambi kwenda nje. Kwa hiyo mkae mmetulia, mfanye shughuli zenu, mtahudumiwa, lakini pia mkae kwa amani hapa ndani. Baada ya kauli hii, sitarajii kama kuna mtu yoyote atabaki na silaha hiyo ndani ya siku 3-4 zinazokuja mpaka atakapokutwa na jeshi la polisi. Ni bora ukakabidhi silaha hiyo ili zitunzwe mahali ambako zinatunzwa na wala sio kwenye mabweni yenu. Tafadhali, tafadhali, hiyo ndio kauli yangu ya mwisho. Na makamanda ili lazima watekeleze. Yeyote tutakayomkuta kule kijijini kutoka hapa kambini, huyo tukimkamata tunamrudisha, tunampeleka huko.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Job Masima pamoja na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Charles Kitwanga wakawataka wakimbizi kutii maelekezo waliopewa na Waziri Mkuu, ikiwa ni pamoja na kujiepusha na vitendo vya uhalifu.
Mjifunze jinsi ya kuishi vyema na kwa ulinzi mzuri kama mlivyokuta hapa. Afu mliotoka nayo kule mliachie pale pale mpakani. Tunasikitishwa sana tunaposikia kwamba baadhi yenu wanaingia na visilaha silaha, wanaingia na vitabia ambavyo vinatuchefua chefua. Hivyo tunaombeni sana mviache.
Kwa taarifa tulizonazo, mnaingia kwenye game reserve zetu mnaua wanyama. Niwasihi sana, mko hapa mtaishi salama bila matatizo yoyote, lakini mkienda kwenye game reserves kule mtapata matatizo. Uliyoyasema hayo hapa ni maagizo kwangu. Kwa hivyo mimi pamoja na wenzangu tutatekeleza kuhakikisha kwamba yote yanafanyiwa kazi na kwamba ndugu zetu wao wanaishi kwa usalama, lakini na wao watusaidie sana kuhakikisha wanaendelea kuishi kwa usalama. Asante.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.